Hawa wanapatikana hapa katika kijiji cha Minjingu kilichopo Babati, Manyara. Wao wanajihusisha na ususi wa vikapu kama unavyoweza kujionea. Licha ya kuendesha maisha yao kutokana na shughuli hizi, wanakabiliana na changamoto ya ukosefu wa soko la uhakika.
Serikali itusaidie, itupe msaada na sisi tupate wageni wa kuingia hapa, tujengee panda angalau hata tupate wazungu, tupate fedha za kigeni hata zile madola dola.
Tungekuwa na banda kubwa wazungu wangeingia, lakini kutokana sasa na hiyo changamoto hatuna.
Tabu ya mtoto na kugharimu mpaka njaa. Saa ingine mzaa na kuacha nyumbani, unabuni hii kikapu tu ndio unaishi naye.
Mvua ikinyesha inaharibika yote, inabadilisha sura na ni nyeupe lakini inaenda kuwa nyekundu.
Tunateseka nazo, hatuna sehemu ya kuweka, hatuna banda la kuweka.
Licha ya changamoto hizo, lakini si haba, kwani wanaeleza wanavyoendesha maisha yao kupitia kazi hii ya ususi wa vikapu na mikeka.
Tumekimbizana hivyo hivyo mpaka tumesomesha watoto mpaka wengine wameolewa. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tumeshakuwa hata wazee. Sasa tunataka watoto wetu nao waweze kufanya kazi kwa hali nzuri.
Kwa kweli kazi inatusaidia kusomesha watoto, kupeleka shule mpaka vyuo.
Kina mama wa mama ambao wanaendelea na shughuli za kusuka vikapu, majamvi, ni shughuli zao ambazo wanajifanya kwa muda mrefu, na zipo jitihada ambazo zinafanyika ndani ya serikali ya kitongoji kushirikiana na serikali ya kijiji kwa ujumla wake. Tunapambana kuwatafuta wahisani ili hao kina mama waweze kujengewa jengo lao kubwa ambalo litawasaidia sasa watakapokuja watu mbalimbali kama kutoka nchi jirani ama kutoka kwenye hifadhi Tarangire National Park, wakipita mahali hapa wakienda kwenye loji mbalimbali kwa ajili ya mapumziko, basi waweze kuwapitia wakina mama na kuona shughuli zao, lakini pia na kuwaungisha vitu wanavyotengeneza.
Zaidi ya miaka 20 ya kina mama hawa wanafanya shughuli hii kwa minajili ya kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.